Ya khaira man dufinat fil qa'i adhumuhu fataba min tibihinna alqa'u wal akamu nafsi fida'un liqabrin anta sakinuhu fihi alafafu wa fihi judu wal karamu. Maneno haya yalisemwa na sahaba aliokuwa amezongeka, ana shida zimetatiana zile shida, akenda kaburini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na zilikuwa zimeandikwa hizi kasida hii ilikuwa imeandikwa, sijui kama iko hakuna tena, lakini kwenye vitabu viko na kwenye nyoyo ziko. Alisema ya khaira man dufinat, e bora ulozikwa hapa, bilqai adhumuhu, ule mwili wako katika mazingara haya, fataba min tibihinna, imekuwa vizuri makawanda haya. Hakuna angelijua kama kuna nchi yaitwa Madina, ni kwa sababu wewe umezikwa hapa. Fataba min tibihinna alqa'u wal akamu, milima yote na ziwanda zote hizi za shuhudia. Nafsi fidaun, nafsi yangu mimi ni kombozi, ni tayari kufa kwako wewe. Liqabrin, kwa kaburi, anta sakinuhu, ambao wewe uko ndani. Fihi alafaf, kwenye kaburi hii utapata ifa, utapata kila maana msamaha wowote utakao. Waljudu, na zipoa, walkaramu, na utukufu. Watu wamekuwa watukufu kwa sababu yako wewe. Watu wamejulikana kwa sababu yako wewe. Watu wamekuwa ni maazizi kwa sababu yako wewe. Mtu mmoja yule alipoondoka, kulikuwa na sahaba pale amelala, asikiza papa, akapotolewa na usingizi, akamuona Mtume pale pale, akamwambia mpatilize yule Arabi, mwambie dhambi zake zote zimesamehewa na mambo yake yote hatayapata. Maneno haya yako kwenye kitabu cha Ibn Qudama. Ibn Qudama ndiye mtu ambaye kwamba ategemewa katika fiqh al-Hanbali, mwanachuoni mkubwa sana. Maneno haya yako kwa Ibn Kathiri kwenye Suratu Nisai alipoieleza walau annahum idh dhalamu anfusahum jauka. Ibn Kathiri asema Mwenyezi Mungu aliposema walau annahum, lau katika wao maswahaba, lau katika wao Waislamu wowote, idh dhalamu anfusahum, wakajidhulumu nafsi zao, wakafanya dhambi, jauka. Ya Bilal arihna ya Bilal. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam, mufassir asema walau annahum idh dhalamu, lau wakajidhulumu, jauka, wakakuilia wewe Mtume, fastaghfirullaha, wakataka maghfira kwa Mwenyezi Mungu, wastaghfara lahumur rasul, na wewe ukaindozi ile istighfari. Wao wanamkosea Mungu. Arihna ya Bilal.
Salatu alaika ya Rasulullah wa ala alika wa sahbika ya Habiballah.
Allahumma salli ala.
Allahu Akbar, Allahu اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة.
Kamili sio? Sawa. Wajua zamani walikayu jamaa akimvua suruali hawezi piga heni.
وابعثه المقام المحمود الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد.
Wakumbuka
Alhamdulillah.
maneno mazito sana. Jauka fastaghfirullaha wastaghfar, wakakuilia wewe jauka. Sasa si kwamba ati jauka kama watafsiri watu wengine kwamba wakikuilia wewe uko hai. Sasa mtume akiwa uko hai, una yeye una nguo, una uzito. Akiwa nkufa hana uzito. Kitu mtume ni mtume, yuko hai na nkufa bado ni mtume. Mazia ni yale yale. Kwa nini Saidna Umar akataka kuzikwa karibu na mtume?
Sallim alayh.
Aliusia, kisha akamwambia Abdullah bin Umar, nikifa nenda kamwambie tena Aisha nyumba yake ile, aniruhusu nizikwe karibu na mtume. Kwa nini? Na nkwisha. Kwa nini Saidna Abubakar kutaka kuzikwa na mtume? Ni kitu ambacho kwamba hakiingii akilini. Mtume sahibul qabdhati al-asliya wal bahjati saniya, yeye ndio shajarati al-asli nuraniya, asli ya nuru ile ya Mwenyezi Mungu amepewa yeye. Ndio Mwenyezi Mungu akamwambia jauka, wakakuilia wewe, ukiwa na haja nenda kwa mtume.
Allahumma salli wa sallim alayh.
Fastaghfirullaha, watake maghfira kwa Mwenyezi Mungu, lakini wastaghfara lahumur rasul, na mtume awape msamaha. La wajadullaha tawwaban rahima, mtapata Mungu uko tayari. Ushatumia turufu kubwa wewe, umemtumia mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna kitu kikubwa. Saidna Bilal alikuwa akigagaa kwenye kaburi ya mtume na huku akisema walau annahum idh zalamu anfusahum jauka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasul.
Salli wa sallim alayh.
Amefanya haya mbele ya maswahaba wote. Kwa hivyo yote ni kuonesha nini? Yale mahaba. Maswahaba walikuwa hawatoki nyumbani kwao, kwanza wamuone mtume, kisha ndio mtu ende akafanye kazi. Alipokuwa amekufa watu lazima kwanza waende wakamtolee salamu mtume, kisha waende wakafanye kazi zao.
Allahumma salli wa sallim alayh.
Yeye ndiye Babul Mustafa, yeye ndiye mlango wa kila kitu. Watu wakaenda hija Madina, watu wote kwanza waenda kwa mtume, kisha ndio wakaenda hija, sababu yeye ndiye mlango.
Allahumma salli wa sallim alayh.
Tungeliijuaje hija bila yeye? Watu wakitoka hija kwanza hawendi makwao, kwanza huja kwa mtume, wakaja wakateka, kwa sababu nino ziara ya mtume, kuzuru kwa mtume si mambo madogo. Wastaghfir lahum washawirhum fil amri. Mtume ambiwa wale waliomkosea wakati wa Uhud, watu waliuawa watu karibu 70 Uhud, na wala rasihim Hamza shahidu shuhada. Basi watu wakaona sasa mtume atawakemea wale, lakini hata hawakuwakemea mtume. Mtume aliwasikitikia mpaka Mungu akamwambia fabima rahmatin, ni rehma iloiye yako wewe
Alayh.
mwenyewe. Mtume yeye ndio amemfanya ni rahmatun lil alamina, kisha mwenyewe Mwenyezi Mungu amstaajabia rehma iloiye, rehma yako kubwa sana. Linta lahum, imekuwa laini kwao.
Watu wamesababisha vifo vya watu 70. Na mkubwa wao ni Hamza. Leo ukawa wewe ni linta lahum, ukawa laini kwao. Kisha Mwenyezi Mungu amwambia fastaghfir lahum, wasamehe. Wamemkosea Mungu, lakini Mungu asema wewe wasamehe, fastaghfir lahum. Kisha washawirhum fil amri, kisha uwaeke kwenye table muweze kusikizana, muwatie katika ile inner circle yako. Huyu ndiye Mtume. Mtume alikuwa akhlaki zake tamu, apenda watu, harisun alaikum, ana kite kwetu sisi zaidi ya kite cha mama. Yule mama akimwona mtoto aruka barabara na kuna tukutuku na matatu, huwa yuko vipi? Hubabaika. Na ndiyo Mtume alivyo. Akituona tuna shida, husikitika, hutuombea Mungu. Kwa hivyo ndiyo jalsa hizi zikawekwa. Na Mtume hamuati mtu. Huyu mwenye kuifanya burda hii, aliyoitunga hii burda, alikuwa na baridi, hana mkono, hana mguu. Akaitunga hii. Alipoitunga akamwota Mtume. Alipofika famablaghul ilmi fihi annahu basharun wa annahu khairu khalqillahi kullihim, Mtume akaenda akampapasa minuka mzima. Tumswalieni Mtume, yeye ndiye kila kitu, yeye ni ufunguo wa kila kitu. Katika mambo yetu yote lazima tumswalie Mtume. Tumswalieni Mtume ili tuweze kwa Mwenyezi Mungu haikubali dua ambayo kwamba Mtume hakutajwa. Kwenye swala haikubali swala ikiwa hukumtaja Mtume. Kitu cha kwanza wewe ukiingia kaburini utaambiwa wama imamu wako nani wewe? Lazima udeclare your support kwa Mtume. Lakini huwezi kuideclare kaburini, utaideclare hapa ili uweze kaburini. Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Mwenyezi Mungu awape hawa waliotengeneza mahfal kama hini, wawafungulie milango yao, wawatengenezee majumba yao, wawatengenezee makazi yao, na sisi Mwenyezi Mungu atutengenezee hajatun fi nafsi ya Rab.
Sallu ala habibikum.
Habibikum wasallimu.